Tunaomba mwanga ukatuongoze. Huu mwanga uongoze maisha yetu. Huu mwanga wa Kristo uongoze familia yetu. Huu mwanga wa Kristo uongoze hata parokia yetu. Matendo yetu iwe matendo ya mwanga. Amina. Amina. Matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga. Haya. Huyu mwanga anayekuja, ambaye amekuja kwetu, anatuambia kitu kimoja: njoo kwangu. Come to me, all those who are, njoo to me, all those who are heavy laden, burdens zimejaa, mashida zimejaa, vitu nyingi zimejaa. Huyu mwanga anakuita, anasema njoo kwangu nami nitafanya nini? Nitakupumzisha. Njoo kwangu nami nitakupumzisha. Kuja kwa Kristo akupumzishe, ama uende kwa mganga akunyonge ndio usikie chenye unataka. Akunyonge kabisa ndio usikie chenye unataka. Amesema come to me. He is the light. Come to me. Jiulize. Na light unaipata hapa kanisani. Light unaipata hapa kwa adoration. Light unaipata kwenye jumuiya. Light unaipata kwenye vikundi za kanisa. Light unaipata kwenye sakramenti za kanisa. Light unaipata hata unapokuja kupata hata sakramenti za kanisa, unasali rosari yako, una chukua hata maji ya baraka, unafanya nini hivyo hivyo. Ukiwa na issue unakuja unaongea na mafathers hapa, wanakusaidia. Hakuna mahali utaenda kuongea na father uko na shida ya kuambie sasa, shika hii meno ya panya na usiage hii meno, shasiage hii meno ya panya, uchanganye na chumvi kidogo, alafu ufanye nini? Kuna father atakwambia ujinga kama hizo. Kwa sababu sisi we priests, we are the light. We are the light in the sun, in society. Kwa hivyo unapokuja kwangu, unapoenda kwa father, unaenda kwa father pale, utakutana na mwanga. Utakutana na mwanga. Hasa kila mmoja wetu make the effort ya kutembea katika mwanga. Usitembee kwenye giza. Angalia sehemu ambazo umeenda. Angalia vituko ambazo umefanyiwa. Angalia vitu ambazo vimefanyika katika maisha yako. Ni kwa sababu wewe na miguu zako ulijipeleka kwenye giza. Ungekuja kwenye mwanga, haungesumbuliwa. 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 Nilikuwa kwa maombi mahali pengine sijui wapi huko mbali. Ndio akaniambia, "Father, naomba ukuje unisaidie." Nikamwambia, "Kusaidie nini?" "Kuja unisaidie utoe hizi majini kwa nyumba zinanisumbua." Nikamuuliza zilikujaje? Akasema, "Oh, nilifikiria zinanisaidia nikaziendea." Mwenyewe alifanya nini? Mwenyewe aliziendea. Sasa anitafute mimi mwenye sikumtuma aziendee, niende nifanye nini? Kwa sababu alichagua giza. Sababu alichagua giza. So lazima tuchoose nini? Mwanga. That is new life. That is being born again. Amen? Amen. Amen? Nataka unapo, by the way, mimi usiniambie, "Oh Father, mimi nimeokoka, oh Father," usinisumbue. Niambie tu mambo mengine tofauti. Tutaona jinsi unavyoishi. Practical life. Tutajua huyu ni mtu mwokovu, huyu mwingine ni bure. Asitusumbue. Because being born again, being in new life in Christ is living the gospel values. Be very practical with the gospel values. When you read the word of God, unakutana with many values in the gospel. The values of forgiveness, the values of generosity, the values of honesty, the values of hard work, all those values, kindness, understanding, life, whatever, all those values.
Wakati unaziweka katika maisha yako, mtu anajua kweli huyu mtu amemchagua nani? Kristo. Usituambie, tutajua tu huyu mtu amemchagua nani? Kristo. Siku moja mtu aliniambia, hey, the family walikuwa na changamoto zao. Unajua wakati familia inakuwa na changamoto, tunakuwa na maoni tofauti. Wengine watasema tuite father asome misa, wengine watasema tuite mtu akuje aruke hapo usiku bila nguo. Kila mtu anatoa maoni yake as a family. Sasa it's like the family, hiyo family is like they wanted mtu akuje aruke hapo usiku, si ndio? Awaletee dawa aruke usiku. Sasa ni kind of hao wengine walikuwa wanakubali, wakasema lakini fulani tunajua hata tukimwambia huyo hatakubali. Yaani wanajua ako na msimamo strong ya kumfuata nani? Na wewe je? Na wewe je? Unaweza kusema, "Father, niliona tu kila mtu amechagua, hata mimi nikafuata." Asifu una akili. Ujue si maneno ya kufuata fuata tu hivi. Kumbukeni Mungu ametuumba na akili. Akili. Mungu ametuumba na akili. Mungu ametuumba na akili. Uwezi, so kwa hivyo hata hivi vituko za nyuma mnaona zinafanyika katika ulimwengu, nchi yetu, nchi zingine, vituko zinafanyika. Huwezi mlaumu Mwenyezi Mungu. Mungu amekupa nini? Akili. Mungu amekupa akili. Sasa ukikuta ukifanya tu vituko ambazo haziendani, useme, "Oh, Mungu, walitudanganya." Walikudanganya, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio. Huko kwenye mnaendanga, huko kwenye mnaendanga huko. Soma Exodus. Exodus kwa Kiswahili ni Kutoka. Sawa. Mwenye ako na Kiswahili ni Exodus. We are reading chapter 14 from verse 21 to 25. Kutoka chapter 14, verses 21 to 25. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari, pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, "Tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu." Neno la Mungu. Amen. Amen. Amina. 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 Weka kwa akili yako kwamba leo tunaambia Mungu hivi, au Mungu anafanya hivi katika maisha yako. We are going to frustrate satanic agenda in your life. Mnajua kufrustrate, yani Hawatapenya, hawatapenya na ajenda zao mbaya, kwa sababu we are going to frustrate their agenda. Amen. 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 Ndio maana tuko hapa leo to frustrate satanic agenda on your life. Agenda yote ambayo sio ya progress juu ya maisha yako tunairudisha kwenye ilitoka. Ndio ilifanyika siku ya leo kwenye hili somo. Mungu alikuumba na a divine purpose. Eka kwenye akili yako vizuri. Mungu hakukuumba tu hukupatikana tu hapa, oh, kama kikombe, oh, ah, ah. You carry a divine purpose katika maisha. Na this divine purpose inakuwa unfolded slowly, slowly as we grow. As we grow. Mungu anajua utamtumikia kama father, kwa hivyo atakuongoza mpaka ufike kwenye altari. Mungu anajua utamtumikia kama mke mzuri katika familia, mume mzuri katika familia. Mungu anajua. Hata anajua position yako katika familia. Anajua ni position ya responsibility. So each one of us here, we carry a divine purpose. Amen? Amen. And when you carry a divine purpose, a divine purpose haiwezi sumbuliwa na mwanadamu. Ndio maana ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu, ukienda kwenye Genesis chapter 37, you find people like Joseph with a divine purpose. His brothers walikuwa wanampiga vita, lakini the more wanampiga vita, the more wanamsongesha kwenye ikulu. You cannot interfere. You cannot interfere with the divine purpose. Amen? You cannot. You cannot. Unatokea wapi wewe? You cannot. Ile divine purpose ambayo umebeba lazima iwe accomplished. Amen? Amen. Haijalishi kuna nini. Mungu anajua kwamba huyu mtu divine purpose yake ambayo nimeweka katika mwili wake, katika maisha yake ni hii. Mwenyewe anajua vile atakufikisha hapo. Hauhitaji godfather, hauhitaji support, hauhitaji mtu wa kuongelea vizuri. Hata wakikusengenya, kama Mungu ameweka kitu fulani ndani yako, lazima utakipata. Lazima utakipata. Amen. Yes, lazima utaipata. Haidepend kwa mtu yeyote. Haidepend watu wakupende. Hata wakikuchukia hawaguzi divine purpose yako. It is there intact. Intact. Jiulize, hata wewe jiulize mwenyewe. Katika maisha yetu unaweza jipata umeonea watu wengine wivu, lakini the more unamuonea wivu, huyo mtu ana grow. Huyo mtu ana excel. Huyo mtu anaendelea. Huyo anaendelea. Hata unaweza mtoa mahali fulani ufikirie unamweka kwenye kiangazi, na utashangaa Mungu anafungua maji hapo. Don't joke with God. Fear God. Amen. Fear God with his divine purpose katika maisha ya kila mmoja we mmoja. Haya. Kwa hivyo nimesema kila mmoja wetu kaa ukijua kwamba you carry a divine purpose. Kwa hivyo usijidharau. Usijidharau. You carry a divine purpose. Usijidharau. Siende mahali. Siende mahali usidharauliwe huko. Wamegawa chakula, sahani zimeisha, useme niwekee tu kwa koti. Kaa na heshima yako. Amina. Kaa na heshima yako. Unajua wakati mwingine watu wanasahau kwamba we carry a divine purpose, alafu wanaanza kujikalisha tu hivi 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 tu bure bure. Kama kunde yenye haina mafuta. Jikalishe vizuri.
Wewe sio mtu wa kucheza cheza. Remember, you have been created in the image and likeness of God. Na hakukuachia hapo, ndio akaweka something special in you. Na kila mmoja wetu, you have something special. Something unique. Something unique. Hata sisi mafathers, kila mtu ako na kitu unique ambayo Mungu aliweka ndani yake wakati wa ordination na hata wakati wa kuzaliwa ako nayo. Kila mtu ako na kitu unique. Sasa hata nyinyi uko na kitu unique ambayo it is for the good of everyone. Is to help us sisi wote. Is to help us sisi wote. Tukiwa hapa kanisani, kitu itokee huko, tuseme nyoka itoke huko kwa barabara iingie hivi, tutasema wababa wafanye nini? Mbona nyinyi wamama mjaenda kuua? Mbona nyinyi wamama msiende kuua? Ni ya wababa. Wababa ndio wafanye kazi ya security, si ndio? Sasa unaona. Na mtu akileta hapa chai, tugawie chai, nani mtakana wagawe? Wamama. Si unaona vile mambo inaenda? Sasa kila mtu kuna kitu ambacho utafanya vizuri. Vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata ukiwa kule nyumbani usiku, mama umelala, mmelala, usikie kitu inakwaruza kwa dirisha, nani anaenda? Baba. Wababa siku hizi wanaenda ama wanasema mama enda? Wanasema mama aende. Wewe nyinyi wababa msiniaibisha hapa. Security iko kwa mikono ya wababa. Ndio. Ndio. Mimi niende. Baba afanye nini? Aende. Aende. Baba aende. Security. Kila mtu ako na department. Baba aende. Yeah. Baba aende. Hata choo ya nyumba ikiharibika na mama anataka kwenda nje short call, nani ampeleke? Baba. Alafu nikusikie unaambia mama, "We, kojoa tu kwa sufuria utamwaga kesho." Lazima ujikaze, hata kama ni kuchukua msumari na vijiko, useme twe. Unasimama kwa position ya haya. Somo ambalo tumesoma siku ya leo kwamba Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao. Yao ni wakina nani? Wa Misri, Farao na timu yake, wale ambao walikuwa wanawafuatilia wakina nani? Waisraeli. Israeli. Ndio maana nimesema today we are frustrating satanic agenda katika maisha yetu. Amen. Amina. Yaani haitafaulu. Tunaenda kuifrustrate. Tunaenda kuifrustrate. Haitafaulu. Amen. Mungu, Waisraeli wakiwa kwenye utumwani walimlilia Mwenyezi Mungu. Songa hapo mnisikie vizuri. Waisraeli wakiwa kwenye utumwani walimlilia Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Wakiwa kwenye utumwa, maisha ilikuwa magumu. Wanateswa, wanafanyishwa kazi, wanafanya sijui nini, hawapati chochote. Hiyo roho ya kufrustrate watu ilikuwa imeinuka. Ndio unapata hata wakati mwingine that spirit of frustration hata sisi inatusumbua. Mahali pa kazi, kwenye familia zetu, kwenye kazi ya mikono yako, you feel so frustrated. Leo tunaenda kubadilisha hiyo frustration, tunawarudishia. Amen. Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Walipomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu alisikia kilio chao, akakumbuka agano aliyoweka na baba zetu, babu zao, Abrahamu. Nani mwingine? Na nani mwingine? Akakumbuka. Alikumbuka agano aliloweka Mwenyezi Mungu na wao. Akasema, "I'll come to save my people." Ndio maana babu zetu walikumbuka.
Sisi hata wakati mwingine tunapata shida kwa sababu babu zetu agano ambalo waliweka agano na vitu za kiujinga. Sasa hata hakuna kitu inakumbusha Mungu kitu. Sasa anza kuweka agano vizuri, ili hata ukienda watoto wako wakizali, wajukuu wako wakizali, Mungu akaleta nakumbuka agano huyu mama aliweka, huyu baba aliweka na mimi. Mnanisikia? Ndio. Eka agano na Mwenyezi Mungu. Eka agano na Mwenyezi Mungu. Eka commitment na nani? Mungu ndio akaanzisha safari ya kuokoa Waisraeli kutoka utumwani. You know slavery is not good. Ukiwa a slave, huwezi fanya chochote. A slave, you don't own property, hata haupewi ID. Ndio, haupewi ID. Hiyo inamaanisha huwezi pata kazi kubwa kubwa za mshahara. Utapata tu kukamua ng'ombe, kufua mtoto. Eh? Shida iko wapi? Shida iko kwenye kufua mtoto. Shida iko kwenyu. Haya, unapata vitu kama hizo kwa sababu as a slave huwezi pata nini? ID. Huwezi pata. Huwezi ku own property. Huwezi own shamba. Huwezi kuwa na kitu ambacho unaita nini? Chako. Hauna rights. Hauna rights. Watu wako na haki, wewe huna. Watu wako na haki za kila kitu, wewe hauna. Kwa sababu you are a slave. A slave. Sasa Waisraeli wanataka Mungu awatoe hapo. Ndio pale tunakutana with the call of Moses. Mungu anasema, aliposema alisikia kilio akasema nitawatetea. Akaita Mose, wito wa Musa. Na akamwambia, wewe nataka uende ukaokoe watoto wangu watoke wapi? Utumwa. Mimi na wewe, Mungu atoke katika utumwa.
Amen.
Kwa sababu Misri imetushika hivi. Misri ya magonjwa, Misri ya madeni, Misri ya mapepo za kunyonga nyonga, Misri ya vitu za giza. Misri imekushika hivi, umeangaliwa haupumui. Uko hivi upumui. Misri ya laana, Misri ya vitu vingi vimeshikilia maisha yako. Tunaomba Mungu akatukomboe. Amina. Akatukomboe. Amina. Sasa Mungu akaanzisha safari. Akaanzisha safari ya kupitia mikono za Musa na Aroni za kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri, kutoka utumwani. Na kwa sababu Farao na nchi yao walikuwa wanafaidika sana kutoka kwa Waisraeli, hakutaka kuwaachilia. Hakutaka kuwaachilia. Maana unajua kuna unataka kusonga mbele lakini kuna watu hawataki kuachilia. Kwa sababu wanafaidika kutoka kwako. Sio you are very important. Hapana. They are making money from you. Making money from you. Sema hey, hii mwezi nafanya hivi na achana, nitapata kitu. Wanakupembeleza uendelee. Hawakuongezei chochote, wewe uko tu. Uko tu. Wanatengeneza faida kwako. Hawakutaka kuachilia. Ndio baadaye Mungu mwenyewe akasema, akatuma the plagues zote zikakuja. Zilikuwa ngapi? Plagues zilikuwa ngapi? 10. Kumbe mnajua Biblia. There were 10. Lakini nataka tufanye hivi. Tulipofika kwa plague number 9, ni like still Farao hafanyi chochote. Watu wanaendelea kuumia, watu wanaendelea kuteseka. Mungu akasema imebaki pigo moja hivi na Farao atajua mimi ni nani. Amen. Hata mwenye ana frustrate maisha yako ajue imebaki pigo moja hivi na atakuachilia. Imebaki pigo moja hivi na atakuachilia. Na hiyo pigo tunaachilia leo.
Mungu aliachilia one hivi hivi moja, mauaji ya firstborn ya kila Mmisri, ya Farao, kuanzia kwa Farao na kila Mmisri, yaani yeyote ambaye ameguza maisha yako, yaani tunaenda kupambana na yeye, tunaenda kupambana na yeye. Amen. Hauwezi chezea mtu ambaye amebeba a divine purpose. Huwezi. Huwezi. Remember, Waisraeli ni taifa teule. Mimi na wewe ni taifa teule. Taifa teule halichezewi, halichezewi. So people should not joke with you. You are son and daughter of God. Yes. Na kile ambacho umebeba ndani yako ni kitu ya maana sana. A divine purpose. Kitu ya maana sana. Mungu ameweka ndani yako huduma kubwa, halafu kimutu kinakuja kinahangaisha hiyo huduma. Sasa huyo anapambana na yeye. Amen. Tunataka kazi ya Mungu iendelee. Mungu ameweka ndani yako mali nyingi. Sasa hivi huna kitu. Hata unipeleka 500. Hauna ya kupea Father, si ndio? Unasema tu, "Father, acha nikusalimie, Mungu anajua chenye nimekupea." Hata Father anashangaa, nakula salamu. Sasa we need even to claim back our wealth. Our wealth has to come. Amen. Ili tunaposema we are born again, we are new people, we are witnessing Christ, we have a history. We have a history ya kuambia watu, nilikuwa utumwani, Mungu akanitoa huko, saa hizi niko hapa huru. Haya. Sasa kwa sababu kulikuwa kubaya, kwa sababu kulikuwa kubaya, mauaji, kilio na kila kitu, Farao ilibidi aite Mose na Aroni, akawaambia, "Please, go, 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 go." Na before waende akamwambia, "Pia mniombee baraka." Watu ambao walikuwa wanakudharau, watu ambao walikuwa wanakuchezea, wanatukana hata maombi yako, watayatafuta sasa. Watayatafuta. Ilibidi Farao aombe, "Please, hata mimi niombeeni." Na hatutoki bure. Ambia mwenzako, hatutoki bure. Mungu alifanya Wamisri, alifanya mioyo zao kwamba chochote ambacho Waisraeli walitaka waliwapea, chochote ambacho waliwaomba waliwapea. Ukiomba chochote, mali ile, ndio maana hawakutoka bure. Sasa usifikirie wewe umefanya kazi ya bure. Hakuna. Kuna vile Mungu mwenyewe anaenda kukubariki. Kuna vile Mungu mwenyewe anaenda kufungua mikono yako. Kuna vile Mungu mwenyewe atawalazimisha wale ambao walikuwa wanakutumikisha kukubariki. Lazima wakubariki. Hatuendi bure. Amen. Hatutoki Misri bure. Toka na mali. We have worked kwa mashamba, kwa factory zao, kwa kampuni zao, sijui nini tumefanya, hatutoki bure. Lazima tukutane na baraka. Amina. Lazima tukutane na baraka. Amina. Haya. Sasa baada ya Waisraeli kuondoka, Farao akakaa chini akajiuliza, "Nimeachilia wafanyikazi wangu, nimeachilia watu ambao wananitumikia, nimewaachilia wameenda. Sasa lazima niwaite warudi, tuwafuate." Akaita timu yake, wakaeka silaha, wakaeka magari special ya vita, kila kitu ya vita, majeshi ndio hayo, wapanda farasi na nini, wakaanza kuwafuatilia wakina nani? Waisraeli. Na Waisraeli wamechomoka, wameenda. Yaani tuko huru. Ndio nilisema kwamba ile divine purpose ambayo Mungu ameweka ndani yako, mtu hawezi zuia. Mungu ako na mpango wa kutoa Waisraeli from bondage, from slavery, awapeleke the land of freedom, na mtu anataka awarudishe kwenye mateso, kwenye laana, kwenye vitu Kuwasumbua, hawatatuweza. Hawatatuweza. Ndio maana nilisema we are going to frustrate satanic agenda. Amen. Amina. Frustrate. Haya, wako njiani wanaenda, hawa wameanza kuwafuata. Baadaye wakafika katika mto, mto gani? Red Sea inaitwaje? Mto wa Red. Wewe msichana. Wamesema inaitwa mto wa Red. Haya, bahari ya Shamu. Haya, iwe mto ya Red iwe ya bahari ya Shamu, yote ni mto, si ndio? Haya, sasa wanasema namna gani? Kweli unaposikia bahari, bahari sio mto yenye unashika skati hivi unaruka. Hapana. Hii ni mto kubwa, lazima utumie mbinu zingine. Wamefika hapo wanafikiria mambo yao imekwama. Mbele kuna nini? Bahari ya Shamu. Nyuma Farao na timu yao wanawafuata. Hawawafuati kwamba mmesahau vitu vingine wawapee. Wanawafuata kuwasumbua. Wanawafuata kuwarudisha nyuma. Wanawafuata kuwatesa. You know, wakati unaanza safari yako ya deliverance, wakati umeanza safari yako ya deliverance, kuna watu huwa wanataka kurudisha nyuma. Kuna watu wanataka kurudisha kwenye uchafu. Kuna watu hata wanataka kukatisha tamaa tu usiendelee mbele. Wako kasani. Inaweza kuwa pengine mtu unakaa naye kwa nyumba anakuambia we, jana ulienda maombi, tena leo, tena umeniambia hata kesho mnaenda. Hiyo maombi nini hiyo mnaombea? Mwambie naombea wewe pepo itoke. Ndio, watu wanashinda kuuliza nini unaombea? Mwambie naombea wewe, si ndio? Ndio. Unapata wanataka kurudisha nyuma ili ubaki ukiwa kwenye mateso. Ubaki ukiwa kwenye mateso. Haya. Sasa Waisraeli wakamlilia Mose. Mose akaripoti kwa Mungu. Unaona hiyo, unaona vile tunaenda? Nyinyi mnatulilia sisi kama mapadri. Na sisi tunaripoti hiyo kesi kwa nani? Ili Mungu atusaidie. Mungu akaambia Mose awaambie hivi: Do not be afraid. Yes, usiogope. Hata wewe nakuambia usiogope. Usiwaogope. Usiogope chochote. Usiogope chochote. Do not fear. Amen. Do not fear, kwa sababu Mungu anaenda kutawala. Mungu anaenda, ashachukua hii kesi, anaona it's a small thing. Uko na worry, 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 worry. It's a small thing. It's a small thing. Sasa Mose anapoambia, aliambia msiogope hawa wa Misri mnaowaona leo, hamutawaona tena. Hawa wachawi washauri wenye wamejaa mpaka Obama huko, wamejaa kwingine huko, wameenda huko, waambie hatutawaona tena. Unajua wananisikia? Ndio. Mungu anaenda kupambana nao. Wengine wanafika nyumbani, hizo vumbi zao zimemwagika. Zingine zimeenda. Kwa sababu tunaenda kuachilia pa. Utaona tena. Utaona tena. Watakuwa powerless. Watakuwa na nguvu tena za kututishia maisha. Na Mungu akasema kazi yenu ni kunyamaza kimya. Tulia tu. Let God fight for you. Let God fight for you. Acha kung'ang'ana. Acha kusumbukana unajibishana na mtu. Acha kusumbukana unasema, oh, mimi nitakuinua nikuangusha kwa ndoo ya maji. Ah ah. Hiyo maji pika ugali ukule. Wewe achana na yeye. Wewe piga magoti sali. Piga magoti sali. Piga magoti sali. Wewe ni wa kwanza kutukanwa. Wewe ni wa kwanza kuwekelewa maneno. Wamewekelea watu maneno na watu wanatembea hivi. Unaelewa? Wakikuwekelea na wewe tembea. Eka kifua mbele, tembea. Kwani unakula kwake? Ndio wakati mwingine mnanishangaza sana. Mtu wa kuishi, mtu wa wewe unang'ang'ana na kibarua, Unatafutia familia yako, mtu anakutukana, unakosa kula chakula yenye umetafuta ati kwa sababu hata wamenitukana. Wamenitusi nini? Kanyaga ugali yako kwanza, fungua mlango ukulenga akisikia. Cheka hii ni mbaya, si ndio? Jana ni ilikuwa jana ama juzi niliwatch comedy ingine. Comedy ingine ilisema hivi. Mama amepika chapati, huyu mama anaitwa nani nimesahau. Kaambia mtoto, chota harufu yenu umwage huko nje, majirani wajue chapati ziko huko. Mtoto akachota harufu mwaga nje, si ndio? Watu wajue tumepika nini? Ndio. Yaani be proud of yourself. Mtu asikufrustrate. Ni sisi ndio tunaenda kuwafanya nini? Ndio. Mungu ametupa hizo baraka, Mungu ametupa hiyo anointing, Mungu ametupa hiyo nguvu. Ni sisi ndio tunaenda kwa frustrate, sio wao. Kazi yetu ni kunyamaza kimya. Mungu anaenda kushughulika. Mungu anaenda kupambana. Mungu anaenda kuondoa mabaya. Amen. Haya. Ndio hao wanaendelea. Ujue tumeachie Mungu. Tumeachia nani? Mungu. Kule mbele tunaenda, kule nyuma tunaenda. Tumeachie Mungu. Baadaye Mungu aliambia Mose, ambia Waisraeli waendelee mbele. Ninakuambia endelee mbele. Mtu asikukatisha tamaa kwenye safari yako ya Ukristo, safari yako ya imani, safari yako ya miradi, safari yako ya nini. Mtu asikukatisha tamaa, endelea mbele. No one should discourage.
Inama inuka, useme ni Bwana. Tembea, tembea, zunguka, zunguka, inama inuka, useme ni Bwana. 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 Tembea, tembea, zunguka, zunguka, inama inuka, useme ni Bwana. Tembea, tembea, zunguka, zunguka, inama inuka, useme ni Bwana. Bwana, tunakupa sifa. Bwana, tunakupa.
Verse 7 to 8. Tobit chapter 3 verse 7 to 8. Siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Huyu Sara Alikuwa ameolewa mara saba, lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Basi huyo mtumishi wa kike akamwambia Sara, "Ewe muuaji wa wanaume, ona aibu, umekwisha kuwa na wanaume saba, lakini hata mmoja wao hakukupatia mwana." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema kwamba jana being born again, na tukasema pia Yesu anatuita tuende, Yesu anatuita tuende tuwe mashahidi, mashahidi wa Kristo. We go and proclaim to the world kwamba Kristo amefufuka, Kristo ndio Mungu, Kristo ndio kila kitu. Siku ya leo tunapoitikia huo mwito wa kwenda kumtangaza Kristo, kuna jambo moja ambalo nitakana tuangalie, kwamba lazima tuwe huru, tuwe free, ndio tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, ndio tuweze kumtangaza Kristo vizuri. Na kwa somo letu la leo tunakutana na jini Asmodeo ambaye alikuwa amefunga maisha ya Sara, kwamba kila wakati Sara anakutana na mwanaume, kabla hawajakutana na yeye, hawajalala na yeye, jini Asmodeo alikuwa anamuua huyo mwanaume. Amen. Sasa mtu kama huyo, hata Sara atakuwa na nguvu za kwenda kumtangaza Kristo kweli? Hapana. Wanaume wangapi? Saba. Jini Asmodeo anafanya timing. Anapoona tu umepata mtu hivi, anaenda kumalizana na yeye, anaenda kumuua. Sasa mara nyingi hata sisi vile tuko hapa tunajipata tuko na jini Asmodeo katika maisha yetu, lakini hatujui. Jini Asmodeo kazi yake anafanya timing, wakati wa any blessing inaingia katika maisha yako, ananyonga. Kama ni kazi, unaripoti tu leo, kesho anakuambia, "Ah, usikuje, hata hiyo kazi imeisha." Wakati mambo yako inataka kufunguka hivi, jini Asmodeo anainuka na kuzima. Jini Asmodeo anainuka na kuharibu. Jini Asmodeo anainuka na kukatisha baraka katika mikononi mwako. Amen. Kwa hivyo jini Asmodeo sio mtu wa kupembelezana na yeye. Jini Asmodeo ni mtu wa kung'oa, tunamuondoa aondoke katika maisha yetu. Amina. Amina. Lazima jini Asmodeo aondoke, aende kabisa. Amina. Amina. Watoto wako wanataka kupata kazi hivi, anaharibu. Unataka kufanya hivi, upate kaploti ujijenge, anaharibu. Unataka kufanya hivi, anaharibu. Hataki any favor, any blessing iingie katika mkono mwako. And yet sisi we are sons and daughters of God. Inatakana tuishi vizuri. Usiishi umejikunja, usiishi unakaa mbaya mbaya, usiishi uso umekauka. Umewahi kutana na mtu anakuambia, "Hata huwezi jua nilijipaka mafuta, uso umekauka, uko na mafuta kwa handbag, unisaidie." Mwambie leo Father anatoa jini Asmodeo, usikauke uso. Lazima tutoe, si ndio? Ndio. Mbona watu wengine, hata wengine walioga tu hawakujipaka, si ndio? Wewe ulijipaka, lakini bado unakauka uso, umevuruta vuruta hivi.
Jini Asmodeo amekukausha. Ashindwe. Ashindwe. Kwa hivyo, kwa sababu sisi tumekombolewa, we are newborn, we are sons and daughters of God. Lazima tupate blessings zetu, lazima tupate baraka zetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyo jini Asmodeo ambaye anahangaisha maisha yako, ambaye anakutesa wewe, ambaye anakula familia yako, tunamwamurisha in the mighty name of Jesus. Jini Asmodeo ahame, ahame. Amen. Sikiliza vitu ambazo jini Asmodeo anakufanyia. Jini Asmodeo anakuwekea hata roho ya kukataliwa, kwa sababu watu wakikukubali watakusaidia na watainua maisha yako. Kwa hivyo anakusukumia rejection. Kwa hivyo siku ya leo, hiyo roho ya rejection ambayo jini Asmodeo anasukumia watu, tunaiondoa, iondoke kabisa. Amen. Jini Asmodeo kwa sababu hataki kuwa vizuri, anasukuma hata magonjwa kwa nyumba yako. Wewe mgonjwa, baba mgonjwa, watoto wagonjwa, kuku wagonjwa, kila kitu mgonjwa, hata panya zenye ziko kwako ni mgonjwa, kila kitu ni mgonjwa. Tunaamurisha roho ya sickness iende kwa hatutakubali, kwa sababu jini Asmodeo anataka pesa zako ziishie wapi? Hospitali. Ziishie hospitali. Ziishie hospitali. Jini Asmodeo anakusukumia hata maroho za madeni. Yaani unakopa kile kitu mpaka unakopa mate, nisaidie kwa mate yako, yangu imeisha. Yaani umeisha kabisa. Yaani unaisha kabisa. Jina nani? Asmodeo. Jini Asmodeo anakuhangaisha. Kwa hivyo ukiwa hivyo na madeni, inamaanisha hata chochote ambacho unapata hautafanyia chochote. Hautafanyia chochote. Jini Asmodeo, oneni vile alikuwa anafanya Sara, kwamba Sara asikae katika ndoa. Jini Asmodeo husambaratisha ndoa. Husambaratisha ndoa. Anaweza kuachanisha. Anaweza waachanisha tu hivyo hivyo. Mtu akikuuliza mlikosania nini, akasema fari. Hiyo siku mimi nilikohoa. Akaniambia mbona unakohoa? Kukohoa ni kitu ya kutoka kwa nyumba kweli? Si watu wanakohoa hata wanakohoa moyo lakini bado wako kwa nyumba. Kwa nyumba. Yaani jini Asmodeo ataweka kitu ambayo sio, yaani mpaka hata mwezi elezea watu hii ndio imefanya tukae hivi, hii ndio imefanya tukae hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hata jini Asmodeo anaingilia marriage zetu na kupeana reasons ambazo sio valid za kufanya watu wateseke. Amen. Jini Asmodeo pia hufanyisha watu kazi ya bure. Kazi umaika fanya kazi ya bure. Ya bure. Afadhali ya kanisa, utafagia kanisa, Mungu atakulipa. Ya bure. Yaani unafanya hiyo kazi, lakini wale ambao wanaenda kufaidika na blessings ama na faida kutoka kwenye hiyo kazi ni watu wengine. Ni watu wengine. Unazisomesha ndugu zako, wanapata kazi, wakati huo pengine wewe huna, hauwezi kukusaidia. Unasikia tu wanasaidia watu wengine. Kwa nyumba muko hivyo, mmepambana na maisha hivyo hivyo, mama na baba mmepambana, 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 mmefika mahali pesa ikiingia hivi, mtu mwingine anaingia ndiye anakula. Hiyo ni kazi ya jini Asmodeo, kwa sababu hataki ufurahie maisha, hataki ufurahie maisha. Kazi ya jini Asmodeo kutembea, kuvuruga marriages, na kuvuruga marriages kabisa.
Hata anapoendelea kuvuruga marriages, pia anafunga uzao. Anafunga uzao. Watu mko kwa nyumba, hata kupata watoto ni shida. Na uko kwa ndoa yako na una shida yoyote. Jini Asmodeo. Jini Asmodeo anakufrustrate. Unaishi maisha ambayo iko ya frustration kila wakati, mambo ni magumu. Jini Asmodeo amefanya nini? Ameingia katika maisha yako. Ameingia katika maisha yako. Anapoingia katika maisha yako, amefunga hata njia ya kazi, njia ya fedha, no money, no job, uko tu. Anakuletea aibu, spirit of shame. Aibu inakufuata, inakufuata, inakufuata. Inakufuata. Mpaka unafika mahali, nataka kujua aibu imefika mahali, imefika mahali, maipigia mtu simu, napigia watu simu mpaka hawataki simu zako. Hata unamuona ndio huyo, unampigia simu ashiki, unapiga ya pili, ya tatu anashika. Musa, uko? Niko nyumbani ushago. Unamwambia, ah. Si ni wewe ndio unakuona hapo kwa hii shule. Lakini anajua unataka kuona kumsumbua, lazima akwambie tu ako ushago ili uachane na yeye, kwa sababu hata akisema ako ushago ukimwambia nipeleke 200, atakwambia hata mahali penye niko hakuna M-Pesa. Ama na wewe unamuona huyu. Amen. Kwa hivyo jini Asmodeo huhangaisha maisha yetu. Jini Asmodeo hutukosesha amani. Jini Asmodeo hata anataka kufrustrate our Christian life. Mpaka unasema mimi sitaenda tena kuomba, mimi sitaenda tena maombi, sitaenda tena misa, sitaenda pia hata jumuiya, sitafanya nini. Yaani jini Asmodeo anataka kumaliza, intention yake ni kukumaliza kabisa. Amen. Jini Asmodeo. Ndio maana nimewaambia leo ni hatari. Jini Asmodeo mimi namuendea na ajue kwamba simuogopi. Yes. Amen.
Amen.
Amen. Jini Asmodeo hawataki tuendelee. Hawataki tufanye kazi ya Mungu. Hawataki familia zetu ziendelee. Hawataki watoto wetu wasome. Hawataki watoto wetu wapate kazi. Hawataki kitu kizuri kifanyike. Alafu mtu kama huyo unampembeleza, Mungu, Mungu, mapenzi yako yatimia. Sema Mungu, pita na huyu mjamaa aende kabisa, acha kunisumbua.
Aende.
Yes. Hebu you people you are joking. Mtu ameshika kisu anataka kukudunga, alafu bahati nzuri hiyo kisu imekuja kwa mkono wako. Anamwambia mimi nimekuachia sasa. Shika tena kisu nione kama utanidunga tena. Ha! Are you serious? Are you serious? Achilia fire. Amen. Achilia nini? Fire. Jaribu kupita mbele yangu, nitapita na wewe. Mimi ni fire. Nitapita, jaribu, jaribu. Hey! Na achilia fire. Ndio. Kwa sababu Mungu anataka tuishi vizuri. Mungu anataka tuishi vizuri, tumtukuze kila wakati, kila wakati. And then kumbukeni, Mungu alipotuumba, he blessed us. Wakati alisema in Genesis, go and multiply. Not only in families, kwa watoto, hata kwa wealth. It is a blessing ya increase. It is a blessing ya multiplication, ya increase katika mikono mwako. Alafu mtu mwingine anakunyonga mikono usipate chochote, usisonge mbele, alafu wewe unafurahia tu, nimekuachia Mungu. Unamwachia, unamsumbua Mungu. Pambana wewe, achilia fire, achilia fire, bakutanie na fire huko mbele mbele. Mnanisikia watu wa shauri? Mnanisikia? Ndio. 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 Uko na silaha kwenye mkono. Imagine uko na silaha kwenye mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliwaambia nilikuwa napigwa. Kwa napigwa na watoto wenzangu huko. Wananipiga Nakuja naambia mama, mama nimepigwa, nimepigwa. Siku moja aliniuliza tu swali moja hivi. Unakula hapo ugali? Nikasema ndio. Usiniambie umepigwa. Aliposema hivyo, nilitoka, nilipiga watu. Nilienda kujitetea, si ndio? Nilienda kufanya nini? Kujitetea. Sasa Mungu amekupa kila kitu. Mungu amekupa mafadha, tuko hapa. Jesus the Eucharist yuko hapa. Yesu kwa msalaba yuko hapa. Wewe mwenyewe ni mtu wa sala. Rosari ndio uko nayo. Vitabu za sala uko nazo. Vitu za nini, sacramentos uko nazo. Maji ya baraka uko nayo. Nini ingine, mshumaa uko nayo. Nini ingine, Biblia uko nayo. Hata alafu tena Mungu anakuruhusu, sio lazima usali kwa Kiingereza, sali kwa Kiluhya, sali kwa lugha yako, acha kutusumbua, si ndio? Mungu anasikia. Shida yenu nini? Shida ni nini? Achilia fire. Ujue tukikosana na wewe alafu nikupige, utanishtaki kwamba Father alifanya nini? Amenipiga. Lakini tukikosana na wewe, lakini uko tuko nyumbani kwangu, mwenye alinisumbua na achilia fire, ikupata ikupata, utanishtakia nini? Ah, nimempiga. Lakini nani amerusha fire? Ehe. Sasa simtumie silaha yenye mtu hawezi kushtaki. Kwa sababu ukipiga mtu watasema umefanya nini? Umemgusa. Na serikali itakusumbua. Sasa weka tu kwa nyumba yako, achilia fire, hata yeye ajui kwenye yuko, ajui unasali, ajui unafanya nini, ajui uko na novena yako, ajui umeanzisha, uko na prayer zako, unaamuka sijui saa ngapi. Fanya maombi yako. Amen. Naomba siku ya leo tunapong'oa jini, mbadili jini Asmodeo hauui hivi haraka haraka, sio kama cabbage sukuma unang'oa hivi. Jini Asmodeo ameweka mizizi, lazima tuweke nguvu pamoja hivi na tumuuproot. Amen. Amina. Lazima tumung'oe, lazima tumung'oe. Jini Asmodeo hataki kupata chochote. Amesukuma hata watoto wetu kwenye vitu vibaya, kwenye ulevi, kwenye kukataa masomo, kwenye nini, kwa sababu wanajua wakiwa vizuri hawa watoto watakusaidia, maisha yako itakaa vizuri vizuri. Sasa wanawahangaisha, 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 wanawahangaisha na kuwahangaisha. Amen. Jini nani? Jini majini yako by the way. Yako mmaiona? Mmaiona? Shauri mmaiona? Mliona wapi? Eh? Iko Majengo. Haya, hata tukiwa hapa tutarusha fire mpaka huko kwenye mmetaja, lazima tutarusha fire. Jesus is here. Leo tuko hapa mafadha wangapi? 4. Mafadha wanne. Yesu ako hapa na sisi tuko hapa tusali. Kuna jini Asmodeo atabaki kweli? Haya, jini Asmodeo pia anawekea watu husband spirit. Jini Asmodeo. Na huyu mume wako na yeye ndiye anataka akuje alale na wewe. Na wewe. Tunakataa watu wakuwe vizuri, watu wa Mungu wakuwe vizuri, waishi vizuri. Nataka tuishi maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Amen. Amina. Jini Asmodeo pia anajitokeza kwenye maaltari za ukoo kule nyumbani. Kuna altari za ukoo ambazo zinatesa watu. Kuna altari za ukoo ambazo zinasumbua watu. Zinatusumbua tu. Zinataka tu uendelee kuzunguka tu hapo. Kuna altari za ukoo ambazo zimefungia watu nyumbani. Huko nyumbani unaziitia hata ndugu yako kazi, mwambie kuja kazi, unaingia leo jioni, kesho unaanza kazi, anakuambia kama ni town mimi siwezi kuja. Yaani hiyo altari imemfungia tu ushago, akae huko akunywe busaa iishe. Mnanisikia kweli? Ndio, lakini ukiwaita Nairobi hawataki. Hawataki. Anakuambia mkitaka Kazi uniletee hapa kwenye nimesimama hapo ushago hapo kwa Musa. Kweli? Na ulikuwa umepata kazi kwa Wahindi huko, ulikuwa umepata kazi sijui kwa kampuni gani, inabidi upe rafiki yako mwingine hapa Nairobi afanye nini? Achukue. Altari zimeshika hivi. Jini Asmodeo amekuja pia kwa njia ya malta ya altari. Ya altari. Jini Asmodeo pia anakuja kwa mbinu ya delay and postponement. Mambo inachelewa tu na kuhairishwa. Mambo ambayo ingebadilisha maisha yako. Lakini kama ni mambo ya wewe kupigwa, unapigwa tu haraka, mtu apostpone hiyo. Hiyo wanamalizana wewe, wanakupiga makofi zako 5 kwenda huko, si ndio? Kwenda huko. Lakini kama ni kitu ya kukusaidia, inakuwa postponed, inakuwa delayed. Jini Asmodeo hataki upate. Jini Asmodeo anakuwekea anga, hasira. Hasira ya kutosha, karibu lori 5 za hasira zimejaa. Yaani mtu anafura. Bana, mimi nitaua mtu ama nijimalize. Anakupea hasira kali. Ukimuuliza, niambie nini mbaya? Nini inakusababishia hii hasira? Mbona mtoto amenyamba? Kweli? Hiyo ni kitu ya kuambia watu unakuwa na hasira. Si hata wewe mwenyewe umeachilia. Sasa kutusumbua hapa, kutusumbua hapa, kutusumbua sumbua hapa. Yaani si kitu ya maana. Lakini mtu amefura. Mtu amefura. Mtu amefura. Ukitembea kwa hizi familia, hujaiona mtu mzazi amepiga watoto kwa sababu gani? Ati waliweka TV on. Amewapiga mpaka amewapeleka hospitali. Kweli? Hiyo ni kitu ya kufanya vitu kama hizo kweli? Yaani unakuwa na too much anger ambayo inakuingiza katika dhambi. Ingiza katika dhambi. Too much anger inakuingiza katika dhambi. Inakupa hasira mbaya. Jini Asmodeo anakuingiza kwenye hasira ili ufanye maamuzi ambayo sio ya kimungu. Ufanye maamuzi mabaya. Uchague vitu ambavyo sio mzuri. Uchague vitu ambavyo si mzuri. Anafanya hivyo katika maisha yetu. Jini Asmodeo pia anasukumia watu ndoto mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Jini Asmodeo anasukumia watu ndoto mbaya ili usilale. Unashinda ukiota crocodile imekumeza, imebakia mkono, unaita jirani ya kutoe na asikii. Na watu wanaota vitu vizuri, umekula chapati, vile nini unaota crocodile imekumeza. Shida yako nini? Watu wanaota uko kanisani, na wewe unaota wenye sijui wapi. Unaota wamekupanga hesabu hii maiti yote, ukimaliza uniite. Ndio vitu zenye watu wengine wanaota. Jini Asmodeo hataki ufurahie sleep. Remember, sleep is a gift from God, si ndio? Watu tumelala. Watu tumelala. Watu tumelala. Mmaienda mahali wamama 15 wamewapea rumu moja, laleni hapa. Wewe umelala, ukiamuka hivi unapata fulani bado yuko tu kwa simu. Unalala tena, unaamuka. Mpaka unamuuliza wewe ulalangi? Aki mimi usingizi yangu inakujaga tu saa 11 ama saa 12. Mwambie leo tunakurudishia usingizi yako. Ndio. Watu wamelala. Leo una shida tu ukiangalia. Una watch movie zote. Una watch matangazo ya saa 1, ya saa 3. Unaanza African movies, una watch za Nigeria, unamaliza zote. Ndio saa 11:30 hivi ndio umeanza usingizi, imeanza kwanza unasikia ka usingizi kakanipita hivi. Yaani unamaanisha hata kakuingia kwa sababu umesema kalikupita, si ndio? Kalikupita hivi kakaenda kwa mtu mwingine. Kila kitu yenye inaanguka nje unasikia. Sasa Silalangi. Usingizi yangu ilienda nikiwa tu form 1 ikaenda. By the way, unajua kupoteza usingizi is not good. Remember Joseph alikuwa ameamua kumwacha Maria. Then in the dream, kama amelala, the angel of God akamwambia usifanye hivyo, na akafuata kwa sababu ni Mungu alitaka hivyo, si ndio? Sasa kama angekuwa amelala kama wewe unaangalia hivi, angel, utaota nini? Wewe ndio unaotwa. Kwa sababu inatakana ulale ndio hata uote kitu ya Mungu. Ya Mungu. Sasa uko hivi macho. Wengine wako hapo wa mama, unaota, unaamuka, unapika chai, unakunywa, unarudi, mtatumalizia sukari kwa nyumba, lala. Ati Father usingizi iliisha, nikaamua hiyo maziwa nipike tu chai, nifanye nini? Nione kama angalau usingizi itafanya nini? Na hakuna. Jini Asmodeo. Jini Asmodeo. Jini Asmodeo pia anakusukumia roho ya accidents. Maajali tu ajabu ajabu. Vunjika hii. Oh, uliteleza, ulimi ukakatika. Oh, uliteleza. Oh, nywele ikakatika. Yaani anakuletea ajali ajali ajabu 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 ajabu. Ajabu ajabu. Vitu zinafanyika tu ajabu ajabu. Funny funny. Jini Asmodeo pia huleta vifo ambavyo havieleweki katika familia zetu. Kifo iko, mtu yeyote anaweza kufa, lakini wakati mwingine, okay, inatakana tu hata na explanation, useme kweli fulani tumekuwa tukimpeleka hospitali, amekuwa akiumwa hii, alafu siku yake ikafika, akafanya nini? Akaenda. Lakini hizi vitu zingine tu ajabu ajabu. Alikunywa uji ikamchoka, akakohoa moyo, akakufa. Kweli hiyo ni kitu ya kujua kweli, lakini umefanya nini? Umeenda. Vifo ajabu ajabu zinafanyika katika familia zetu. Jini Asmodeo anasababisha hizo vitu, anasababisha hizo vitu. Na sio tu kifo ya mtu, kifo ya vitu ambazo zitawasaidia. Hata by the way, sio kwa ubaya, hata kifo ya watu ambao kwa familia yenu, ndugu zako, dada zako, wale watu ambao walikuwa wanawasaidia, hao ndio jini Asmodeo ana target. Lakini Kakombe, hata mvua imunyeshe, hata gari ipite juu yake, anaamuka, anajipanguza, anakuja nyumbani. Unashangaa? Ndio, yako tu vizuri. Lakini ina target yule mtu ambaye yuko tayari kuwasaidia. Ndio maana lazima tuombeane. Lazima tuombeane. Lazima tuombeane. Ndio maana nasema mtuombee, na sisi tuwaombee. Hata kwenye watoto wako, kwenye ndugu dada zako, waombee. Unajua kweli huyu ndiye ametushikilia kule nyumbani. Huyu hata nikichokoza mambo itaisha. Unasema huyu wa mama, unajua tu ukipigwa kofi kuna ndugu yako mwenye utapigia, mwenye atakuja kuongelea mpaka mume wako afanye nini? Anyamaze. Chini ya kwaya. Kila mmoja wetu angalia katika maisha yako. Angalia katika familia yako. Angalia kule jini Asmodeo alikuwa ameingia na kuwahangaisha. Kwenye afya yako, kwenye finances zako, kwenye marriage yako, mahali popote jini Asmodeo ameingia, amekukosesha amani. Even in your prayer life. Kumbuka ulikuwa unasali kusali. Jini Asmodeo hata amefunga vipaji za watu hapa, na wafungua leo. Na wafungua, amen. Yes.
Watu tuende kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu. Mungu amepeana kitu for free. Mungu amekupa hiyo gift for free. Na kujini Asmodeo kumetokea huko. Nini? Ati wewe ni nani? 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 Ha? Wanatujua sisi kweli? Hawatujui, si ndio? Hawatujui. Sasa lazima tusali na Mungu mwenyewe atafungua njia, Mungu mwenyewe anaenda kutuponya, Mungu mwenyewe anaenda kutuongoza. Mambo makubwa ya Mungu yanaenda kutendeka jioni ya leo. Miujiza mikubwa, breakthrough and breakthrough inaenda kufanyika kubwa, si ndio? Pia napata message kwamba tunaenda kuwashika mkono na kuwavukisha laini, kwa sababu Jini Asmodeo alikuwa he had drawn a limit for you, kwamba haupiti hapa, hiyo laini na kuvusha. Lazima usonge mbele, lazima tusonge mbele. Amina. Lazima usonge mbele, lazima parokia isonge mbele. Lazima maisha yetu ya kiroho isonge mbele. Lazima miradi ya kanisa iende mbele. Amina. Ndio. People, you think you are joking? You think we are joking here? We are not joking. You have to be serious. Ndio? Imagine these guys kule kwao wametoka the other side to come and help you. And you are there disturbing them. You are there not listening to them. Kichwa yako ni mzuri. Wangekuwa huko kwao wanafanya kazi, lakini wamekuja kutupeleka mbinguni, kutusaidia kwenda mbinguni. So lazima tuwashike mkono hivi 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 hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoheshimu Ekaristi, lazima tuheshimu the priest. Without priesthood or without priests, no Eucharist. No Eucharist. So we have to respect them. We have to respect them kabisa. And then from the hands of the priests, we get blessings. Yes, we get what? Blessings. Sasa hatuwezi haribu kile ambacho kinatubariki. Hatuwezi haribu mikono ambayo inatubariki, mikono ambayo inatuunganisha na Mungu. Nani ambaye aende kitubio hapa? Sio leo tu, siku yoyote. Nani ambaye aende kitubio? Sibebe mkono tujue. Makofi kwenyu. Unapotoka kwenye kitubio unajisikiaje? Safi, yani unasema tu hata Mungu nikufe tu saa hizi niende wapi? Ndio, because the priests wamekuondolea nini? Dhambi zimeenda. So the powers that the priests have is not something to joke with. Na kuondolea dhambi za mimi na mimi. Sasa you joke with such kind of person. Is your head okay? Ask your neighbor, is your head okay? Amesema aje? It's not okay. Yes. Kama unakuja unainama kwa Eucharist, pia itakana pia uiname kwa nani? Yes. Ni siku moja mimi nikiwa kwa ofisi huko kwangu, mlango umefunguka, mama mwingine akaingia, mimi si nimekaa meza iko hapa, nimekaa huko, akaingia, akapiga magoti, akafanya ishara ya msalaba, akainama, akasimama, akakuja, akanisalimia, akafanya ishara ya msalaba yote. Nikamwambia mama kaa, akakaa. Akaniambia cha kuniambia, lakini baadaye akatoka. Sasa nikaanza kujiuliza mbona huyu mama alipiga magoti? Lakini baadaye nilijua kwamba huyo mama anajua ni kwa nini. Nyinyi mko tu unasema sekta ndio huyo. Sekta ndio huyo. Nikupate. Nitakuweka kumi. Nikupate. Nikupate. Ambie mwenzako akaa kupate. Haya ati akaa, sema pale akaa. So tunapoondoa jini Asmodeo, tunataka tushike maisha mazuri.
Maisha matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu, maisha ambayo tumeshikana pamoja kama parokia. Amen. Kama parokia. Na nimewaambia nashukuru mapadri wanawapenda. Ndio maana sikilizeni, by the way, you people listen. These priests, Father Victor, Father Stan, they really love you so much. Wakawapangia nini? Retreat. Nikafika wakaniambia, Father, tena tunaita Father mwingine tena atusaidie tuweke nguvu pamoja. Unajua hao wanajua kufukuza mapepo ya Kiingereza. Mimi nafukuza ya Kiswahili na hao wanafukuza ya Kiingereza. Sasa nikianza kuomba, nikisikia tu I'm not going, naambia, go to that one. Go to that one. Ili Father afukuze kwa Kiingereza. Na hii ya Kikuyu, hii ya Kikuyu, hii ya Kikuyu, ya Kijaluo, ya Kiluhya, ati niko die. Hiyo ni yangu. Hiyo ni ya Father Aga. Amina. Ndio. Sasa unaona vile Father anawapenda mpaka ameleta Father. Father traveled at night to come and pray for you. Amen. Yes. Sasa ni kila mtu aanze kujiuliza, mapepo zangu ni za English ama ni za Kiluhya ama za Kikamba? Mimi nitakuwa nasikiliza tu. Ukiona nakwambia hii side, jua tu ni ya English. Hao watatoa ya English. Now, na Father, when you get these demons of Kikuyu, Luhya, forward them to me. Aya. Mnafikiria nawadanganya? Si mmefanya kazi kwa Wahindi, mmebeba za huko, si ndio? Pepo zinatolewa. Amina. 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 Yes. Tunataka tuwe free. Ili hata tukitoka hapa tunatoka hapa tukiwa huru. Na fire ya leo, ambia mwenzako fire ya leo. Mwambie haikuachi. Sasa usikae hapa tu unakaa very official. Hapa hakuna officiality hapa. Hapa acha tu fire itembee vile inataka, ikushike kwenye inataka kushika, wewe jiachilie, upone, mambo yako ikuwe mzuri. Amen. Kama ni kutapika chura, tapika. Nilikuwa mahali pengine mtu akatapika kiatu. Serious, I'm very serious. I'm not joking, I'm serious. Mnacheza na fire. Na nilipokuwa Uganda juzi nikashika mtu mwingine kwa kichwa akatoka nyuki, nyuki. Usicheze na wakina Jini Asmodeo, wanafanyia watu vitu vibaya. Vitu vibaya sana, serious. I was shocked but tulikuwa kwa fire, lazima tuendelee kuachilia nini? Tumsifu Yesu Kristo. Now we have seen hata kama tuko ndani ya wokovu kuna vitu ambazo zinatusumbua. Wakina Jini Asmodeo, wakina maaltari za huko nyumbani, kuna vitu nyingi nyingi ambazo zimefanyika. Kuna nyingi zingine ambazo hata wewe mwenyewe ulienda ukapata, si ndio? Ukaleta. So by the way, uhakikishe umezileta, utupee mafathers, tutaomba ukae huru. Hakuna mwenye atakutangaza, hakuna mwenye atakusema mahali, wewe bora tu uko huru, ukae huru. So as we are going to do our prayer, do our prayers, our deliverance, vile nimesema ni kujiachilia kwa mikono za Mungu ili Mungu aweze kukutendea. Tumesikia Jini Asmodeo lazima atoke, lazima watu wetu wapate ndoa, wapate watoto, wapate kazi, wawe na maisha mazuri. Jini Asmodeo hana mamlaka kwetu. Amen. We are sons and daughters of God. Amen. Amen. We are sons and daughters of God. Amen. Yes. Niliwaambia, as a son, as a daughter of God, God is our king. Si ndio?
Sasa sisi ni watoto, ni kama watoto wa president. Wewe huwezi chezea mtoto wa president. Hata mkiwa shuleni mkicheza mateke ya kupigana, unampiga polepole hivi, unaacha yeye akupige kwa sababu ni mtoto wa president. Huwezi jiachilia. Sasa nyinyi mmejiachilia, shetani anawanyonga nyonga kila wakati, anakutoa koo, anakutoa ulimi, nini ingine? Anakutoa mate, afanye kila kitu. Hauna uhuru, lazima ukuwe huru. So naomba Mungu, kwa sababu we are taking on a new life, being born again. Being born again. Tunataka tuwe hivyo tukiwa vizuri, bila shida yote, bila usumbufu wowote, tupate amani, familia zetu ziendelee mbele vizuri. Mimi nawatangazia, yani hii leo tuwe na total deliverance, total healing. We are here, ndio maana tumedeploy nguvu mpya, tuongeze nguvu pamoja, tuweze kusali, na najua Mungu anaenda kututendea. Tumsifu Yesu Kristo.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba yetu uliye
Ametenda mema Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, the Kristo, watoto wako wamekuchagua kama mwanga, naomba ukaongoze maisha yao. Huu mwanga uondoe giza, uondoe vitu za kishetani. Huu mwanga uondoe chochote ambacho hakitoka ndani yake Mwenyezi Mungu. Huu mwanga uattract blessings in your life.
Katika maisha ya kila mmoja wetu kwa kupitia kwa umwanga, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapotoka hapa unaenda nyumbani straight. Unaenda nyumbani straight. Ambia mwenzako usipitie kwa busaa. Amesikia? From here you go home straight. When you reach home, light this candle and do a prayer thanking God for the retreat and for the blessings you have received. Si ndio?